Yes, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea jicho lako na ukinitazama vizuri kabisa. Najua utakuwa unashangaa imekuwaje tena Vida Mswahili na Mocco Genius. Mimi napenda kumuita mtaalamu wa filimbi, ili jina aliweza kupewa na Kimambo, producer mwenzie. Sasa leo tuna exclusive interview na Mocco. Tunafahamu kwamba tayari sasa hivi ndugu yetu ameanza kupenya penya na kuingia katika soko la muziki wa Bongo Flava. Nini kimesababisha yeye kuingia huku? Tutazungumza naye mengi sana, lakini pia kuna video ambayo ya Mocco imeweza kutoka. Ngoma inaitwa Napendwa. Ni bonge moja ya ngoma ambayo ukisikiliza mule ndani kuna ujumbe ambao kama kuna mwanadada alikuwa anapewa hivi kwamba alizingua, so mshikaji kapata mtu mwingine, kwa hiyo akawa anampa ujumbe, bwana mimi sasa hivi kuna mtu ambaye nimempata kidogo, moyo wangu umetulia kwake. Niko na Mocco Genius. Bwana, mambo vipi?
Kama fresh.
Nyama. Kwanza hongera bwana kwa goma kali sana.
Asante sana. Asante sana.
Mama, sasa hivi umeweza kujiingiza huku na tunamfahamu kwamba Mocco ni mtu ambaye alikuwa anaandaa mabiti, watu wakija pale wanaingiza voko zao. Nini kilikusukuma na ukasema kwamba okay fine, ngoja sasa hivi nianze kufanya muziki?
Cha kwanza ni passion. Passion ndio kitu cha kwanza kimenileta huku ambako sasa hivi naelekea. Kwa sababu hii ilikuwa ni miongoni mwa ndoto zangu za muda mrefu sana. Nilikuwa natamani ifikie siku nije kuonyesha kitu kingine ambacho ninacho ndani yangu. Kwa sababu mimi nimefanya production kwa zaidi ya miaka kama 6-7. Lakini kabla ya hapo nyuma nilikuwa naimba. Najua kitu ambacho watu wengi pia walikuwa wakifahamu. Ila kwa sababu production tayari ilishakuwa imenipokea na imetangulia, nikaona ngoja kwanza niipe nafasi. Kwa miaka hii yote nilikuwa nimefuga hiki kitu ndani yangu niko nacho, lakini nakifuga alimradi siku nikisema nakuja naleta niyo na sababu, nisio tunaleta kwa sababu ya miamko. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria nione kabisa ni yangu, ni ya dhati, ni kweli namaanisha ninachotaka nikifanye. Ya kwa nilivyoona ni sasa hivi niko sure, ya nikasema nifanye.
Huu ni muda sahihi kwamba okay sasa hivi huu ni muda wangu mimi naweza toboa.
Ya sure, nadhani hivyo.
Kwa nini umeona sasa hivi ni muda sahihi? Je, kwa nini kusema kwanza ngoja nianze na kuimba afu producer utafuata? Kwa nini umeona sasa hivi ndio muda wako sahihi kuingia katika game ya muziki?
Before nilikuwa naimba kabla sikuwa producer. Lakini unajua sisi familia zetu ambazo tumetokea, ni familia fulani ambazo sio kama hazitaki kusupport. Zinatamani zikusupport, lakini labda hiyo huo uwezekano wa kipindi kwa hamna. Ya kwa hiyo mimi nilikuwa niko nachotamani nifanye chochote ambacho kiko ndani ya draft ya muziki. Nisitoke nje ya hiyo box. Ya kwa hiyo mwanzo nilikuwa nataka niwe mtangazaji, nikataka niwe DJ, yani nilikuwa nataka chochote kile ambacho yani niwe kwenye mchezo, yani nisitoke nje ya mchezo.
Bado ufike tu yani.
Kwa hiyo kwenye harakati zangu kwenye kupigana pigana, Mwenyezi Mungu akafanya wepesi kwenye production. Kwa hiyo kipindi na kwa maana production ilikuwa imekubali, imetiki, vitu vinaenda sawa, nikasema sasa nisichanganye vitu kwanza kwa kipindi hiki. Ni make sure kitu kimoja kimesogea sehemu kubwa, alafu ndo nilete kitu kingine. Kwa hiyo na kweli nilivyosogeza sasa hivi nilipofikia naona sasa naweza kuja kuwalilia tena Watanzania wasikilize na hiki cha pili nilichokuwa nacho, kama wanaweza kukipush ili tuende sehemu nyingine.
Unahisi kwamba uproducer umekulipa kwa namna moja ama nyingine kwa labda malengo yako ambayo wewe ulijiwekea kwamba okay fine, mimi sasa hivi naingia kwenye uproducer, nataka nifikie malengo haya, then nitaenda katika harakati za kimuziki. Unahisi kwamba uproducer tayari umeshakulipa na umeamua sasa hivi kuhamia upande wa pili na kutafuta sehemu nyingine shilingi?
Swala la kunilipa nadhani nilipofikia sio pabaya, lakini mapato makubwa ambayo nimeyapata kwenye muziki wangu, namba moja kabisa ni rasilimali watu. Ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yetu kama vijana, sio tu kwenye muziki. Yani ukiwa una watu ambao ni sahihi, unakutana na watu, unajua watu ndio wanafanya kila kitu, watakuaminisha kwa watu, watafanyaje? Kwa sababu unajua kwenye maisha kuna mtu wewe unaweza kumfikia, mimi siwezi. Mwingine anaweza kumfikia wewe, sisi wote hatuwezi. Yaani inakuwa hivyo. Kwa hiyo rasilimali watu, tumekutana na watu wengi, nimefanya kazi na watu wengi. Production imeniheshimisha, imenipa vitu viwili vitatu ambavyo before pia sikuwaga navyo. Kwa hiyo naiheshimu sana kwa sababu imenileta hapa nilipo. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda mbele tena nimekuja tena kwa ajili ya ku show kitu kingine ambacho niko nacho, watu wakione. Kikiwa kidogo watu wasikikatae, wakivumilia na udogo wake, hivyo siku kitakuwa kikubwa. Kikiwa kinatosheleza basi watu wakipush ili kiweze kwenda mbali zaidi.
Kipokee mikono miwili.
Ya wakipokea so. Kabisa.
So unahisi kwamba huku tulipoingia tunaweza tukatoboa kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi unavyoitazama game na wewe ukiwa kwamba ni mkongwe, kwa sababu tayari huko nyuma ulishaball na wasanii na ushafanya vitu vingi sana. Unahisi kwamba tutasonga?
Nadhani tutasonga kwa sababu mtu yote akiwa anafanya kitu anadhani kuna mafanikio. Yaani kama unahisi kitu huwezi kufanikiwa, huwezi hata kukianza. Kwa hiyo mpaka nimeanza, imani yangu inaniambia hiki ninachokifanya ni sahihi na naweza kufanikiwa. Lakini swala la kufanikiwa sana sana ni kuachia wadau, wanamuziki wenyewe, wengine kuachia mashabiki, lakini sana sana kumwachia Mwenyezi Mungu ambaye ndo katuumba, anajua nini dhamira yetu, anajua mwanzo wetu na mwisho wetu.
Kuna watu walimpush Mocco wakamwambia okay fine, fanya, unaweza, tutafika.
Ama ni wewe mwenyewe kusema okay fine bwana, mimi nafanya kwa sababu nakipenda hiki kitu?
Mtu wa kwanza ambaye alikuwa ananimotivate ni ndani yangu. Ndani yangu kuna kitu kinanipush na kuniambia nifanye, number one. Lakini number two, watu wangu, washikaji zangu, wasanii nafanya nao kazi, nakutana na watu tofauti tofauti. Wakisikia hata kwa uchache wananiambia ukipata muda jaribu kufanya hiki ambacho unakifanya kama hobby, kinaweza kukuletea kitu kingine pia. Ya, kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sikutaka kuwabeza wale, lakini pia ndani yangu pia nina kitu ambacho kinanisukuma au sio kinanisukuma. Yeah.
Idea na ya Napendwa ilitokana na nini? Mocco kuna aliumizwa labda na mapenzi akaamua okay fine, ubebe imeniumiza mimi, ngoja niandikie kitu, afu ajue kabisa kwamba mimi sasa hivi kuna sehemu nimetulia. Ama ni idea tu ya mtu alikuja kwambia Mocco, mimi nina jambo langu na hivi na hivi, au kuna mtu alikuandikia studio, msanii wako na vitu kama hizo,
Kwanza ngoma ya Napendwa ina asilimia kubwa sana ya mahusiano ambayo sisi tunayaishi, kwa sababu Napendwa inazungumzia mahusiano kwa ujumla, kwa sababu kama unazungumzia mambo masuala ya ex, kila mtu alishakuwa na mpenzi wakaachana, au mtu alishakuwa na ndoa wakatalakiana, ama anabaki kuwa ex. Kwa yale maisha ya kuwa mmekuwa kwenye mahusiano mkaachana, ndio maisha ya ex pia ndio nayazungumzia. Lakini pia kitu kingine, mara nyingi watu mkishakuwa kwenye mahusiano mkiachana, yule ambaye umemwacha huwezi kumwombea kitu kizuri kwa kawaida. Lakini pia ukipata mahusiano mapya, mahusiano yako mapya unayaona bora kuliko ya zamani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kila siku vipo, lakini mimi tu nimeamua kuvileta kwenye muziki, lakini ndio maisha ambayo tunaishi. Kuwachukia wapenzi wetu tulioachana nao, kuwaombea mabaya, kufanyaje, ni vitu ambavyo kwenye nafsi zetu vinakuwepo. Mwingine anakuwa hawezi tu kuongea, lakini kwenye nafsi yake inaongea hivyo. Kwenye swala zima la idea. Kwenye swala nani ameandika wimbo, wimbo tumeshirikiana, lakini kwa asilimia kubwa ameandika mtu mmoja anaitwa Aslam, mdogo wangu pia pale studio. Yeye ameandika kwa asilimia kubwa, lakini pia tumeshirikiana, tumeshauriana, kunja hiki, weka hiki na nini, mpaka hapo tumefika.
jambo likakamilika.
Yeah, jambo likakamilika.
Ushawahi labda kuumizwa kwenye mapenzi wewe?
Ah, yes, mara nyingi sana hiyo.
Na uwaga ya mara nyingi zaidi kinakuwaga ni nini? Ama wewe unakuwaga ndio umewakosea wanawake ama wanawake ndio wanakuwa wanakukosea wewe?
Kwa sasa unajua kwenye mahusiano vikitokea vitu vya kukozana, mara nyingi mtu anasikia ni mbora, lakini mimi naamini kwenye mahusiano mnakoseana. Ya, sasa kwenye kukoseana, yale mazingira ya kutaka kufanya jambo likae sawa, kuna upande mmoja unatakaga wenyewe unafanywa favor zaidi mara nyingi hapo. Lakini maisha ya mahusiano, maisha ya kuumizwa ni vitu vya kawaida. Kuachwa, unajua hivyo sometimes kuacha pia, muda mwingine unaweza ukaacha kwa mapenzi, unamwacha mtu wewe unampenda, lakini unajua tukiendelea hapa tunaweza tukasababisha vitu vingine. Si nikachukua jiwe nikampiga mtu kichwani bure akazima, unajua vile. Kwa hiyo kwenye ile namna ya kutaka kuiweka jambo sawa, unaamua uache kwa sababu unaacha kwenye amani. Yeah.
Kwenye Napendwa kuna mstari wowote ambao labda utakuwa unahusu maisha yako wewe kwa namna moja ama nyingine katika mapenzi? Maisha kukutokea?
Mistari mingi mule mimi inanihusu, kama nilivyokuambia. Mistari mingi mule inatuhusu watu wengi kwa sababu mimi nilichokiongea kwenye wimbo, chorus inazungumzia napendwa, lakini verse zote hazizungumzii kupendwa, zinamchamba DX. Afu chorus inarudi kwenye vitambo, mimi mwenzako sasa hivi yani fresh, mambo yangu yako sawa, napendwa. Kwa mpaka hapo maana yake ni kwamba kwa namna moja au nyingine, kama sina wewe mpenzi mpya basi yupo ambaye nilimwacha. Kwa hiyo lazima kuna upande unakuwa unafanania na wimbo ya.
Kwa hiyo huenda sasa hivi Mocco akawa anapendwa sana.
Au kuna mtu ameachana naye ndo kamchamba. Kwa hiyo
Itakuwa sasa hivi unapendwa sana. Tunataka tufahamu Mocco anapendwa na nani?
hamna, sisi unajua sasa kama hivyo tumesema zinakaa kwenye muziki sana sana, lakini swala la Mocco anapendwa na nani? Si kwa malika yetu ndugu yetu hapa tupo, tutafute kwanza hela. Haya mambo kila siku wewe unagiza zile status, tutafute hela, unaona ile imeenda sana, tutafute hela imeenda sana.
Nazifahamu.
Tutafute tu hela.
Tafute.
Tutafute hela kwanza.
Wewe sasa hivi maswala niambie.
Nataka pesa mzee wangu. Inaweza kawa hataki hela kwa ajili ya matumizi, lakini kuna vitu vidogo vidogo ukiwa kama mtoto wa kiume ukimfanyia mtoto wake hata kama hakuombi, lakini ukivifanya kuna heshima vinakutengenezea, kwa sababu by nature sisi tumetengenezwa kuhudumia, sio kuhudumiwa. Na mtoto wa kike pia ametengenezwa kuhudumiwa sana sana. Kwa hiyo ukiwa na mazingira ambayo kidogo yana unafuu, itakuheshimisha, itakupa thamani yako kama mwanaume, lakini pia utasababisha mahusiano yako yawe strong kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Okay, sawa, umeelezea vizuri sana. Mocco ni mtu ambaye unajua kujitetea, ni maana hata mtu akikusimamisha mahakamani bwana unaweza ukamtoka. Umezungumza vitu vingi sana kwenye ngoma yako Napendwa. Tunataka tufahamu kwamba masuala ya video, labda ilikuwaje video kufanyika, ni nini, kiasi gani imegharimu, nini na nini, na idea za mule kwenye video ilikuwaje?
Okay.
Video kwanza imeshutiwa na Brother Traveler kwetu studio, Levels Baba. Yeye ndiye amesimama kwenye video kama director, lakini pia mavazi amesimamia mshikaji wangu anaitwa Kokoto. Mtu mbaya sana. Na idea ya video mimi nilichangia kidogo, lakini sana sana pia Traveler alifanya unyama wake, kwa sababu alileta wazo na mimi pia nikajaribu kuweka nyama kwenye make sure tunapata kitu kizuri. Lakini pia changamoto za location zilikuwepo mbili tatu, kwa sababu day 1 tuna shoot tuli cancel video kwa sababu kuna kitu hakikwenda sawa, kwa hiyo tukashoot siku ya pili na ya tatu, kwa kuna gharama kidogo zikaongezeka. Kwenye swala iligharimu shilingi ngapi mpaka sasa hivi sikumbuki, kwa sababu gharama ziliongezeka baadaye. Lakini pia sio kwa sababu sio hela nyingi kusema tunaanza kutaja magharama na nini. Traveler kama alinisaidia tu kwenye video. Tulifanyia na ile soja mdogo wangu, umefanya kitu kizuri, ngoja nikupush nifanyaje. Kwa hiyo nimesaidiana mimi na yeye, lakini pia na washikaji zangu wengine ambao wamependa kile nilichokifanya. Unajua kuna zile mtu kaja location na hotpot la chakula. Zile mwingine kaja sina mtu wake wa makeup.
Bless.
Yaani vimeungwa ungwa mpaka vimetokea. Kwa hiyo namshukuru kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye jambo langu, kwa sababu najua amefanya kwa mapenzi.
Ikitokea sasa hivi rafiki yako yoyote anakuja ambaye ni wa karibu sana kwambia eti Mocco bwana, ile video yetu bwana imegharimu kiasi gani bwana? Unampa jibu gani kwa haraka haraka?
Anasema tu ni bei, ni pesa ambayo mtu yote anaweza kuiafford, lakini sikumbuki kwa haraka haraka.
Ukumbuke na mpungo ulikuwa unatoka kwako mzee wangu.
Na nasema ni hujanielewa. Mimi mpunga umetoka kwangu, lakini vitu vingi vimefanywa na watu wengine. Kama nilivyokuambia, kuna mtu akasema, "Oya, wewe nitasimamia mavazi, mimi nitakuja na chakula location, mimi nitaweka mafuta kwenye gari, nitakubebea watu wako, mimi nitafanya hiki." Sasa vitu vile ukivichanganya vimegharimu vitu vingi. Alafu siku hata ni gharimu mimi, labda imewagharimu washikaji zangu na familia yangu na nini. Kwa hiyo sasa ni yeye kama vile ndio kuna magharama nimeyatumia na nini. Ndio maana nimeshukuru tu timu yangu yote kwa kila kitu walichokifanya.
Wakati una introduce ngoma yako, kuna mtu aliniuliza akaniambia Mocco ni producer, lakini mbali na kuwa producer yeye ni mtu ambaye anaball sana na wasanii. Kuna wasanii ambao wanatamani kufanya kazi na yeye. Sasa hivi ameanza kufanya harakati za muziki. Uone utakuwa unaekeana chuki baina na wasanii ambao wako kwenye hili game wakiona labda Mocco unaanza kufanikiwa. So unajua hizo zipo kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mafanikio ya mtu. Umejiandaa vipi kwenye hilo?
Sala kujiandaa vipi? Mimi nadhani niko sawa sana. Niko vizuri tu, mimi na feel sawa. Mimi sidhani kama kuna mtu anaweza kuchukia kuona mwenzake anafanikiwa. Kama yupo, kwa lugha tu rahisi, mtu hivyo ni mchawi. Kwenye lugha tu rahisi. Kwa sababu mimi sinafanya kwa ajili ya kutetea kizazi changu, familia yangu, career yangu. Wewe ukichukia kwa nini nafanya, maana yake hiyo ni watu wote ambao wako nyuma yangu, wewe unataka waishi maisha hayo kama ni mabaya. Kama ni mazuri, uzuri wake uishie hapo hapo. Kwa hiyo mimi naheshimu, kwa sababu mimi pia mimi nimechangia kwenye kazi za watu wengine pia kwa asilimia kubwa tu, nimepush, nimefanyaje, nafanya production, nafanyaje. Lengo langu wao waende, na wakienda wakifanikiwa mimi nafurahi pia. Sasa haiwezi kufikia siku mimi nahitaji msaada na mimi kuna sehemu nisogee wao wachukie. Kwa sababu hata kipindi nafanya production au hivi ninafanya production, wao wanafurahi sababu tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nachoamini kama walivyo nisupport mwanzo na wakumbe watakuja kunisupport. Hivyo vitu vya mtu haja kusupport, hajafanya, hajafanyaje. Unajua support inatokana na mtu na mapenzi ya ndani yake. Unaweza kutoa wimbo mtu asisupport kwa chochote kile. Maana yake hajaguswa kwanza kwa hiyo kitu. Kwa hiyo unaweza kufanya kingine na kingine akaja akaguswa akasupport. Ya kwa hiyo vitu vya taratibu taratibu. Kwa sasa hivi sio muda wa kutaka kuangalia nani atasupport, matokeo mbele utagombana na nani, itakuwaje. Na mimi siwezi kugombana na mtu yote, siwazi kugombana na mtu yote kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya kutetea tu kizazi changu na familia yangu, niweze kukidhi tu majukumu yangu hivyo, lakini pia nilete jaribu kuleta elimu kwenye jamii yangu, nilete burudani kwenye jamii yangu basi.
Kwa kumalizia, nini tutarajie sisi kama mashabiki ambao tayari tumeweza kukupokea, na unatuahidi nini, kitu gani kikubwa ambacho unaweza kutuletea mbeleni katika muziki wako?
Oh, cha kwanza back to back. Hiyo cha kwanza ambacho ya hiyo ahadi yangu ya kwanza.
Sawa.
Lakini pia kitu cha pili, wimbo wangu unapendwa ukitoka, watu waende waka stream kwenye digital platforms zangu, lakini pia video ipo kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo watu waende wakasupport, lakini pia wimbo upo kwenye media houses zote, kwa watu waende ku request ngoma, wapige kura kama wana vipindi vya kuvote, vya kufanya kupendekeza wimbo wao bora na pendwa kabisa kwa sababu ya kunipush na kunisupport. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mapokezi, kwa sababu wimbo wangu wa kwanza na mapokezi yamekuwa makubwa sana ya tofauti. Nikiwa mchoyo wa shukrani manake nitakuwa mnafiki tu, kwa sababu unaweza kuona wimbo wangu wa kwanza lakini umeingia kwenye trend, kwenye Boomplay na nini na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinafanya wimbo wangu wa kwanza. Mimi nawashukuru sana. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania wenzangu kwa mapokezi na wasiokuwa wa Tanzania pia kwa mapokezi mazuri, lakini pia nawaahidi back to back kuanzia sasa hivi hapa tulipo. Yeah.
Mimi nilivyokuwa naisikiliza ile ngoma, nilikuwa naisikia hivi, utaniweka sawa, sijajua wenyewe mnasemaga sijui toni nini nini, yaani kama Chidi hivi ukipita ni jinsi unavyoimba mule ndani. Ni sikio langu au ni kweli kwamba tumepita njia zile zile?
Sasa hapo sikio lako inawezekana ikawa sikio lako, sababu ndio wewe ndio uliyesikia sasa hapo, lakini kwenye swala la toni nadhani tuna sound tofauti sana. Yeah, tuna sound tofauti. Chidi ana sauti nyembamba kwanza. Lakini pia Chidi ni mnoma sana. Yaani ukinifananisha ilikuwa inanifurahisha.
Mimi naona kama toni zenu hivi zinaendana, ni mule mule ni
Ukinifananisha na Chidi nasikia faraja na kumbe naanza kuona nafanana na wasanii. Unajua zile kama nafanana na wasanii, lakini Chidi namkubali sana. Yeah, namkubali sana mshikaji wangu sana na kipawa kikubwa sana.
sana.
Ya, kwa hiyo ukiniambia nimeimba hata kitu chochote kile kimefanana na Chidi, mimi najua nimefanana na mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa sana kwenye muziki. Lakini mimi ninavyojisikia najisikia niko naimba tu mwenyewe, sifanani na mtu mwingine yeyote, na kama nikifanana naye, kama nafanana na mtu ambaye amenitangulia basi sio mbaya, kwa sababu inaweza kawa kioo changu na vitu vingine.
Umetoa it back to back bwana, tutarajie katika hiyo back to back kuna collab yoyote hapo ya labda kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania? Tutarajie
Ya collab nazo kama mimi na record nyimbo nyingi sana, kwa sababu unajua mimi na access ya kurecord na vitu kama hizo. Lakini kwanza kwa kipindi hiki nilikuwa nataka niwaombe mashabiki zangu wanivumilie kwanza, kwa sababu nataka nitoe hata nyimbo mbili tatu ambazo nimeziimba mwenyewe, kwanza wasikie kidogo nilichokuwa nacho, alafu baadaye nitaleta collab. Unajua nikianza tu hivi ningeweza hata kuanza na wimbo na msanii mwingine, lakini wakisema mtu mwenye kaja na mambo ya kubebwa tena nikaja hapa, unajua zile unajua hivyo watu wanaanza kuona hivyo.
kupitia nyota ya mtu.
Kwa hiyo ni bora tu hata kama una kitu chako kidogo watu waonyeshe, wakione kwanza, waone kumbe ukafikia hapa. Ile siku hata kufanya na mtu waone sasa kuanzia hapa kwenda huku ndo amebebwa, lakini hiki hapa hiki labda amefanya yeye kwenye udogo wake.
Unalipi la kuambia ma upcoming artist ambao wanakuja, unaambia mimi tayari bwana niko, neno lako moja tu kwao.
Upcoming, tuendelee kupush muziki wetu ukue, kwa sababu kadri tunavyozidi kuongezeka tunazidi kuwa wengi kwenye kupush muziki wetu ndani, lakini pamoja na nje ya mipaka kwenye kukuza muziki wetu. Mocco Genius niko fresh, niko sawa kama zamani. Kama tufanye production kama kawaida, namba yangu ipo kwenye Instagram yangu pale juu kabisa, namba ukipiga inapokelewa muda wote, kwa sababu simu nashinda nao mwenyewe. Ya, kwa kama kuna kitu chochote cha kazi tunapatana pale, vitu vingine vinaendelea, lakini unaweza kani DM pia, kuna email yangu pia. Kwa hiyo mimi mawasiliano yangu kwa ufupi yani yako wazi, sio kijana, sio jambo la siri, sio swala mtu atanipataje. No, yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu.
Mimi pia nashukuru sana.
Bwana, nilikuwa na Mocco Genius ambaye ni upcoming artist ambaye amekuja katika huu muziki wa kizazi kipya, sisi tunauita muziki wa Bongo Flava, na anasema kwamba bwana mnipokee, na tayari ngoma inaitwa Napendwa. Ukienda YouTube kwenye channel yake pale unaweza ukaikuta, ni bonge moja ya ngoma. Kama bado hujaitazama nenda kaitazame. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name. Ukiniita VVIP sana inakuwa VIP zaidi, lakini naitwa Mswazi Mswahili kule Instagram najulikana hivyo, lakini nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa kutoka kizazi cha TikTok, anaitwa Director Aaron.